For today, Gen Talk ya Mjini FM ndo hii hapa inaanza, au sio?
Sure.
92.5 Zanzibar na Dar es Salaam. Ngoma inafahamika kwa jina la Miss Independent, inamilikiwa na mkali all the way kutokea State, anafahamika kwa jina la Ne-Yo. Ukihitaja ngoma kali kutoka kwa Ne-Yo, huwezi kutaja kuitaja hii ngoma, au sio?
For sure.
Huwezi kusahau kabisa ni kuitaja hii kazi ya Miss Independent. Ni single ya pili kutoka kwenye albamu yake inayofahamika kwa jina la Year of Gentleman ambayo aliiachia mwaka 2008 na ulitengenezwa na kundi linalofahamika kwa jina la Stargate. Wimbo ambao Ne-Yo alisample kutoka kwa mkale anafahamika kwa jina la Lil Bit au Keisha. Ngoma inafahamika kwa jina la Forget About Me, au sio?
Oh yeah.
So baada ya Miss Independent kufanya vizuri kwenye platform mbalimbali, Ne-Yo alikuja kutoa remix ya Miss Independent inayofahamika kwa jina la She Got Her Own, yani Miss Independent Part 2, moja kati ya visanga kwenye mahusiano ambayo yamewahi kupitia mwenyewe, ndivyo ambavyo vinamhusu mkali Ne-Yo, au sio?
Si ndio?
So moja ya visanga vya kwenye mahusiano ambayo amewahi kupitia, hii ilikuwa mwaka 2005 ambapo Ne-Yo alikuwa kwenye mahusiano na mpenzi wake. Wakati huo bidada anafahamika kwa jina la Jessica White. Katika kipindi hicho Jessica alijifungua mtoto wa kiume na mwanzoni iliaminika ya kwamba ni mtoto wa Ne-Yo, au sio?
Oh yeah.
Lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, ikagundulika ya kwamba yule mtoto sio wa Ne-Yo.
Ah, noma sana.
Mambo yakawa hovyo kabisa. So Ne-Yo aliamua kuvunja mahusiano.
For sure.
Baadaye inasemekana jamaa alitumia maumivu hayo kumwandikia ngoma kupata idea, au sio? Ya kuandika ngoma inafahamika kwa jina la Sick, au ngoma nyingine inafahamika kwa jina la Go On Girl, na ngoma nyingine inafahamika kwa jina la Do You, au sio?
Oh yeah.
Ingawaje Ne-Yo hajawahi kutaja wimbo maalum kuhusu tukio lake binafsi la mahusiano ambayo limewahi kumtokea.